Leo kwenye exclusive interview na Rick Media niko na kijana ambaye mwenye ushawishi zaidi Afrika Mashariki na Kati, sio kwa mujibu wa data zangu, ni yeye mwenyewe anasema hivyo jamani, wala hamna taasisi yote iliyotoa huo muongozo kwamba Mwijaku ndio mtu mwenye ushawishi zaidi Afrika Mashariki na Kati. Ukimtoa nani umesema?
Ukimtoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hizo kwa data. Ni kampuni ipo Uganda hiyo na nimeitagi pale. Sijui Afrigoi, sijui Afrinani, wametoa data zao na kuna mtu kanitagi. Nikaingia kwenye website yao nikajikuta. Kwa nini msiingie?
Mambo vipi?
Mambo safi kwema.
Fresh, uko poa?
Safi kabisa.
Michakato.
Ah, Mungu anasaidia.
Okay. Valentine inakuja hii hapo, umejipangaje?
Bwana, mimi Valentine kama kawaida kwa sababu kwenye maisha yangu najua. Kikubwa mimi ninachotoa. Nitajitahidi nikipata chochote nimtoe mke wangu hata dina. Kwa sababu hali yangu naijua sio vile financial, lakini kidogo nitachopata lazima nimtoe ili mwanaume uonekane ni mwanaume, lazima ufanye kitu.
Apecha lolo.
Kama sio dina basi nitamfanya surprise. Kitu chochote kidogodogo nimnunulie. Kama sio gauni nitamnunulia shuka, kama sio shuka nitamnunulia dera. Yaani chochote nikishindwa kabisa nanunua wali maharage tule nyumbani.
Okay.
Yaani nitafanya kitu ile siku isipite tu kiwe yani hivi hivi kwa sababu it's a Valentine's.
Okay.
Ni siku ya wapenda nao. Yoyote unayemthamini kwenye moyo wako, hiyo mama yako, baba yako, shangazi yako, mjomba wako, kaka yako, rafiki yako, yote. Sasa mimi nimeiteua Valentine's hii nimfanye kitu yeye chochote kile.
Okay. Sawa, kujiita wewe ndo mtu mwenye ushawishi zaidi Instagram, eti Instagram Afrika Mashariki, Afrika Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki.
Comment zimekuwa nyingi, unaona kama Mwijaku kama kauheuka sasa anapofika.
Wanaweza wakasema kwa she msanii na mimi vitu vile tofauti.
Anawazidi wasanii wakubwa kweli?
Mimi nina test yangu pekee.
Test gani? Ya kuzungumzia maisha ya watu.
Yaani mimi kama sio kuzungumzia maisha ya watu. Mtu ukija kwangu kwanza unakuwa entertained ya kwanza, alafu unakuwa educated. Then ya pili unakuwa warned. Yaani unaburudika, unaelimika, lakini kuna maonyo nakupa kupitia mimi. Sasa why? Sasa nitafutie msanii ambaye anatoa content tatu. Kila msanii atatoa entertainment, hawaelimishi watu, anaharibu watu. Mfano mzuri tu Mwambino, we msanii mkubwa unaandika natamani kumzalisha mwana mtoto wa mtu, natamani mtoto. Yaani unashindwa kusema natamani kuoa ili niweze kupata mtoto wake. Yaani msanii anaandika, anahamasisha sasa natamani mtoto wa kike, maana anatamani kumharibia binti mmojawapo maisha yake.
Anamharibia kivipi? Kwa sababu watoto wake wote wengine analea vizuri na wanaishi fresh.
Mwanamke kulea haijalishi kwa sisi, yeye ni Muislamu, mtoto wote wa nje ya ndoa ni mtoto wa haramu. Ana watoto wote wa haramu. Dini sio mimi. Nielewe vizuri, dini isingekuwa Muislamu isingomwingilia. Kwa sisi Waislamu huwezi kuzaa nje ya ndoa. Mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto wa haramu. Lazima uwe ndani ya ndoa ndio uoe. Kwa hiyo kwa imani yako inawezekana ukawa sahihi. Anatunza. Sisi kwa Waislamu hapana. Mtoto wake wa kike anaweza akamuoa yeye, kwa taarifa yako, kwa sheria ya dini ya Kiislamu. Yule Tifa anaweza akamuoa kwa sheria ya dini ya Kiislamu.
Vipi yani?
Sio mpya, ni sheria. Hana nasaba ni yule mtoto, ni mtoto wa nje ya ndoa, ni mtoto wa mwanamke, sio wa kwake. Unanielewa ninavyosema mtoto wa mwanamke? Sio wa kwake, ni mtoto wa mwanamke. Umenipata? Kwa hiyo anaweza akafanya lolote kwa yule mwanamke, kwa yule mtoto.
Okay.
Sheria inasema. Kwa hiyo ukiona sasa wewe ni msanii unasimama unasema natamani mtoto. Unashindwa kusema natamani kuingia kwenye ndoa nipate mtoto halali, mtoto ambaye atakuwa na rehma kwa mama na baba. Sasa mimi huwezi kuta mimi nimezaa ndani ya ndoa, mimi nimeoa.
Lakini yupo mtoto wako mwingine.
She, ndio maana sijajivunia kuharibu sasa hivi.
Ila si yupo.
Yupo siku za nyuma. Sasa hivi nimejivunia kuharibu. Ndio maana nakwambia ukija kwa, ndio maana mimi nakwambia mimi ni kijana ambaye nina ushawishi Afrika Mashariki, ninayeongoza, naelimisha, naburudisha, na warn. Natoa tahadhari kupitia ukurasa wangu.
Okay.
Umenipata? Mimi kupitia ukurasa wangu na vitu ninavyoposti, Dr. Mwaka amekubali kumpa mkewe nyumba ya Kigamboni kupitia posti zangu ninazoziposti. Namna ninavyoyazungumza mapenzi, namna ninavyoyachambua mapenzi, namna ninavyowajuza watu mwisho mwema. Kaelimika, amempa nyumba yake Queen Kigamboni, kapewa nyumba Kigamboni.
Yaani wewe hiyo mi watu tu mtandaoni na mwenye kaamua bana hivyo, wewe ni wewe peke yako Mwijaku.
Ngoja kuna vitu vingine bwana. Nikuonyeshe picha ya nyumba hiyo ili uamini, ili uamini. Kaa na ukurasa wangu utaona picha ya nyumba naiweka.
Okay.
Kama utasema sasa vitu vya mtandaoni ili ujue sio vitu vya mtandaoni. Ni mimi hapa hekima zangu. Ndio maana nasema mimi ndio kijana mwenye ushawishi Afrika Mashariki, nafuatiliwa kuliko mtu yeyote mimi. Whether you like or not, naelimisha, na entertain, na warn. Na watu wanachukizwa ninavyowaonya watu. Ndio maana wanasema wewe kila siku mimi ninavyofuatia maisha yako maana nataka ni ukae kwenye mstari.
Okay.
She, ninavyoifuatilia Rick Media, mbona unapost hiki unapost hiki, maana yake nataka ukae kwenye Mstari, sitaki uwe na makando kando.
Okay.
Ndio maana nakuona. Sasa watu ukifuatia hao Mwijaku, kwani unafuata maisha ya watu? It's my duty, naitafuta pepo. Mimi nikukumbusha
Wewe ya kwako mangapi unayafanya watu hawakuonyi?
sina mimi nafanya yote naonywa. Mimi sina mabaya. Mimi nimenyoka, sio mzinifu.
Kwani hakuna namna ambavyo unaweza kumuonya mtu bila kwenda hadharani?
Sasa kwa sababu jamii ishakuja kwenye mtandao, lazima twende huku.
Kwani usimpigie mtu simu, mtu kama Diamond ni bosi wako?
Mambo mabaya. Sasa haya, nisikize. Mwambino ameandika ile jambo la kwenda kuharibu maisha ya mwanamke wapi? Nakuuliza, si Instagram.
Sasa wewe unaweza kwa busara yako,
Kwa nini nije nikuonye? Kwa nini nije nikuonye chini yule mwingine ambaye anakufuatilia wewe akifanya kitu kama kile, anatakiwa yule mtu mwingine akutane na ujumbe wangu kwa kile kitu sio kizuri. Umeelewa? Ya nyinyi ndio mnaharibu vizazi. Imagine wewe upo katika Rick Media, unashauri mtu katoa tatizo, kaweka jambo hadharani, eti unataka kumfuata chini. Chini.
busara Mwijaku.
Sio busara. Nisikilize, sio busara. Mwambino anafuatiliwa na watu wangapi? Watu wangapi wanakuwa inspired na yeye? Wale watu wanaposoma kila anajua mtoto wa kiume anasema, ah, kumbe kwenye maisha ili furaha izidi, umzalishe mwanamke upate mtoto. Lakini wote angeandika nataka kuoa, angejua ili kuwa na heshima zaidi natakiwa uoe. Uone kama unajenga. Sasa usipomfuata kule, yule mtoto ataondoka na mentality.
Sikiliza. Yeye amesema ana plani za kuwa na mtoto mwaka huu, si ndio?
Mwaka huu lini anaoa?
Kuoa inawezekana mtu, kwani kuoa mtu si unaamua kesho kutwa unaoa?
Yaani wewe Rick Media nimekuja kugundua unatumika.
Ngoja ngoja kitu kimoja. Ngoja.
Unatumika kisiasa kwenye entertainment. Unatumika. Na mimi huniwezi.
Sikiliza. Sikiliza Mwijaku.
Kama wewe uliweka hoja mtandaoni, nisikize siku moja tu.
Kwani ndoa ni siku ngapi? Ngoja, ndoa siku ngapi?
Kama aliweka hoja mtandaoni, anipick mimi kama mimi siko right, yeye aoe kama anaweza.
Sasa huwezi jua plani zake ziko vipi.
Hawezi. Ndoa sio kwapa wewe. Ndoa inapangwa na Mungu Azza wa Jalla. Ndoa upangi wewe. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui. Ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema an-nikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni.
Kuvunjwa. Kuvunjwa.
Ndoa ni suna yangu mimi, mtume ya kwake yeye, sio yako wewe au ya mama yako ya babako, ya kwake yeye.
Sasa wewe ulichokibeba Mwijaku moyoni mwako ni kwamba unazungumzia nafsi ya mtu pasipo kujua yeye ana plani gani.
Mimi yule mchafu ana watoto wangapi nje ya ndoa?
Umesema kwamba, ngoja nikwambie, umesema kwamba kuoa ni kitendo cha dakika moja, si huwezi ukamwongelea hivyo mtu hujui.
Cha dakika moja, lakini hawezi kuoa. Ayatu munafiki hizi, ayatu munafiki hizi thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Mimi nikimwangalia tunajua ni mnafiki, hawezi kuoa.
Wewe ni nani mwenye mamlaka kumnyoshia kidole mwenzako?
Sasa she, mimi nakupa hadi hadithi aya, unaniuliza mimi ni nani? Hivyo vitu sikuvisema mimi Riki, sikuvisema mimi.
Sasa
Ayatu munafiki thalatha, alama za sikusema mimi, kasema kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad alisema. Mimi unaniingiza mimi tena hapo? Mimi nakoti yule Muislamu
lakini okay, fine, okay. Sasa wewe unataka kunipeleka
sikupeleki huko. Ninachofanya nisikize, huko sipo, ila mimi ninacholilai yule ni Muislamu, ndio maana nampeleka kwenye misingi ya dini.
huko sipo Mwijaku. Okay, sawa.
Huwezi kumkuta Muislamu unasema eti, natamani nizae mtoto.
Unakumbuka
Wewe huna ndoa, huna nini, unatamani vipi hicho kitu?
labda ameshafunga ndoa, unajuaje?
Itakupeleka.
Labda ndoa ya siri.
Sheria ya dini, sheria ya ndoa sio siri ya sisi Waislamu.
Ndoa ni watu wangapi?
Hii nisikize, lazima niulize sheria ya Kiislamu ndoa inasemaje?
Ili ufunge ndoa unatakiwa uwe na watu wangapi? Ngoja, ili ufunge ndoa unatakiwa na watu wangapi? Okay, sawa, nataka hivi.
Niulize hivyo. Niulize hivyo uje nikujibu.
Okay, inasemaje?
Sheria ya ndoa ya Kiislamu lazima iwe open, wazi.
Wazi. Okay, ili ndoa iweze kutimia, si ndio?
Sheria ya dini. Yeah.
Wanatakiwa watu wangapi Kiislamu?
Sio inatakiwa watu wangapi? Ndoa watu wawili, lakini ndoa lazima iweke wazi, watu wajue.
Watu wawili. Okay, mashahidi, si ndio? Ngoja nikwambie, mashahidi, shahidi.
Shahidi anaweza kuwepo. Ndio maana ndoa ya Kiislamu utasikia inaenda kufungiwa msikitini kuna umati wa watu, au nyumbani kwako lazima watu wawepo.
Okay.
Lazima iwe open kwa sababu kusiwe na mafunyefunye, tujue umeoa kweli. Hiyo ni hekima ya Mtume Muhammad.
Sasa wewe unajuaje?
Wewe hujui hajaoa, afanye nyumbani wapi?
Inawezekana amefanyia nyumbani.
Yaani ufanye ndoa ufunge wewe babako, mamako, shangazi yako, dada yako, hiyo sio ndoa. Mnakuwa mmechezeana. Lazima hukumu zifuatwe. Yule sio mwaji. Wewe najua amekutuma umtetee Mwambino. Mimi hapa siwezi kumtetea, nakwambia kweli.
Mimi kanituma wapi tena?
Alichokifanya ni mchafu na hawezi kuwa miongoni mwa watu ambao wana ushawishi kunizidi mimi.
Baba Mwijaku anataka kulipa kesi Mwijaku.
Mimi ukisema mimi msafi nina ndoa. Mimi naishi katika ndoa. Ni kijana pekee naishi kwenye ndoa maarufu ambayo ndoa yangu haina migogoro. Watu wanaiga kupitia kwangu. Mimi wapo watu na mabosi wanasema Mwijaku, napenda lifestyle yako unavyoishi na mkeo. Watu wako nyuma.
Sasa
Kuna watu wanatamani kuoa kwa sababu Mwijaku yupo ndani ya ndoa. Raha ninazokula ndani ya ndoa wanajiga. Wewe miongoni mwao, wewe upendi ninavyoishi mimi na mke wangu? Na kuhoji upendi.
wewe unajua labda mimi nimeoa.
Wewe umeoa umezaa nje ya ndoa.
Inawezekana wewe
Wewe mwenyewe tunatoka hapa tunasafiri tunakwenda mkoani, unaniambia umefanikiwa kupata mtoto lakini mwanamke hujamuoa, ndio unataka uliniambia mwenyewe.
unajuaje?
Sasa ngoja.
Sasa nimefanikiwa kupata mtoto, unajuaje hapa nimefunga ndoa siku nyingi?
Wewe ulina sasa hizo taarifa alinipa nani? Nakuuliza. Si wewe mwenyewe umenipa?
Okay, sawa, tuzungumzie ile Mwijaku basi.
Hizo maliza taarifa kanipa nani?
Shusha pumzi kidogo basi. Shusha pumzi.
Naambia amenipa nani?
Basi achana nayo mama.
Sema umenipa wewe.
Achana nayo mama basi Mwijaku.
Mimi sida, kwa taarifa mimi sijawahi kudanganya kitu cha uongo.
Basi sawa, haina shida.